Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Bunge la Kitaifa linataka serikali kuendesha operesheni ya kiusalama huko Marsabit ili kuwafurusha wahamiaji haramu. Ripoti ya kamati ya usalama ya bunge hilo inayoongozwa na Peter Mwathi inataka hatua thabiti kuchukuliwa na Wizara ya Usalama wa Kitaifa ili kuondoa majangili katika eneo hilo na kumaliza vita vya mara kwa mara kati ya watu wa koo tofauti. Hata hivyo, mjadala kuhusu ripoti hiyo kufuatia rufaa ya umma juu ya usalama katika eneo la Marsabit ambayo iliwasilishwa kupitia kwa mbunge wa Saku Dido Rasso ilishuhudia kupanda kwa hisia kuhusu matamshi yaliyochukuliwa kuwa ya kuigawanya nchi hii.
This committee is being used by some people somewhere to play, to propagate local politics of hate, of division, of intimidation. Mr. Speaker, personally, I have brought two statements regarding the insecurity of the people of Isiolo to this house in July. To date, nothing. I have not gotten a response. Mr. Speaker, last year, I raised two questions on issues of insecurity. Nothing.
The same member of parliament, he wants to benefit from the privilege of this house to bring amendments to fight certain communities. Mr. Speaker, we are fair. We are fair and we have evidence. This committee has relied on the recommendation from the ground, the communities of Marsabit, the County Security Committee, the National Intelligence Service, NCIC, and the committee of this house. So please, Mr. Speaker, we do not want politics of Marsabit. We do not want politics of division. Mr. Honorable Rasso himself, we have evidence. And Mr. Speaker, if you allow us, we can bring evidence to this house.
That those of us who don't come from northern Kenya, please do not play party politics. Please. You come from the lake, you come from the mountain, you come from the rift, you don't know what is happening in the north. No, Honorable, you know you eat fish, we eat camel. Don't shout at me.
When you take it away and you don't have enough police forces, then you make the communities vulnerable. And that is why we are saying, if you cannot deploy adequate forces, then give us KPR where there are gaps.